But familia kina baba mtoto ina uwezo, so naelewa ilikuwa tu hivyo wise kupatiana mtoto kwa babake. Only that decades later, mtoto ni mtu mzima na bado anahangaika juu ya vile ingekuwa kange bring up na madhake bale kugrow na mbuyu. Hawakuwahi hata kujuana juu aliacha mzazi afanye fanywe na mama na babake. Still pictures kwa album si enough kushikanisha hizi dashed memories abandoned too early na wandakata waiget kurecover his art gifting. Wakati whereabouts za mother na their skeleton search kwa center space.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu,
No wonder sometimes they feel like he's just another babysitting. Juu hata stepmother akiwa babysitting mostly ni dadake mdogo aliachiwa. Yeah.
kila kitu.
Maswali anazo tena kibao. Na nisha try kusaka answers just in case tutatafuta more pens ikijibiwa. Ulizia nikaambiwa mama aliishia kwa sad life uliviwa ati mama aliishia. Asitaki kujudge juu sijui reason mama aliishia. Ni birthday yangu leo.
You see? What's your full comments?
Birthday yangu
What was your experience painting on the canvas?
It was fun. I don't know what I was painting, but it was fun.
Yeah.
How fun was it?
Like really fun.
No, it was good. Actually, we paint, but this is awesome.
Huh?
It's fun.
It's awesome.
Yeah,
Have you seen someone do it before?
Doing this?
Yes.
No, it's like a new experience.
No,
Okay, as we created those, wow.
No, yeah, we saw you before. No, from you.
Hey, at Sarit.
Yeah.
Okay, fine. What did you see exactly?
A blank canvas that's complete.
Yes?
Sorry, okay, let's start.
You think?
A blank canvas that's complete over there.
Mm-hmm.
So it was empty, now it's complete.
Okay.
It's complete.
So what do you see in the canvas?
What do I see in the canvas?
Yes.
I see progress, like from the last time.
Let me see.
I think like Kenya's story.
Yeah.
Story of Kenya.
The Kenya story?
Kenya at 50.
Kind of like you.
Okay.
Kenya at 50, like the journey we've taken from independence to now.
Okay, fine. That's good. Okay. I think that's fine. Tell me your thoughts about what you painted.
About
What you painted there.
what I painted.
Yes.
It's a symbol called the Ankh. It's an African symbol.
The hand.
It's called the Ankh. A-N-K-H.
Yes.
It's called the Ankh. It symbolizes life and continuity.
Continue it. And your name is?
My name is Achieng Otieno.
Thanks.
niliambiwa nitakuwa nikikua. Mimi nakwambia utakuwa ukitaka kuwa, anza saa hii kutafuta 3 nje ya D, bora utafeel free. Nakumbuka nikiwa mtoi na big dreams, ka kuonekana sura kwa big screens, kuwa notoriously big name for big teams.
Yes, I do.
Nakumbuka nikidream mimi ni king na live kwa palace, nikisorora dare na cheki my secret admiration kando na imagine ende queen pale pale. Leo vacation tuko kwa beach Comoros, tomorrow honeymoon tumeenda kutalii Paris. Kuzinduka niko kwa matri utalii. Naelekea tao. Saa hizo niliafuka stage masaa kaa mbili, juu nilipoteza mbao, fresh you get list na mbao. Ndio ile time ya mwezi, si unajua vile kuenda landlord akishaanza knock knock kwa milango za hao.
The stuff you like.
Najua nimekanyanga landlord, nishafikisha deadline sahau. Rent nalipa noma ni eti sijui ni hao.